Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mabaada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hii ni fursa yetu, ni wajibu wetu kwanza kuziregesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia tukaweza kutangamana kwa ajili ya kikao kama hiki cha kheri inshallah. Basi kabla ya kupoteza muda, nitaingia moja kwa moja katika maudhui ambayo imeweza kuandaliwa, lakini kabla ya hapo kidogo ningependa nikumbushe kama dakika mbili, kisha nikiingia pale niwe ninafunga inshallah. Jambo la kwanza, hii ni furaha kubwa sana kwa wale Waislamu na wale ambao kwamba wamehudhuria pia si Waislamu, kwa hakika bado ni furaha kwetu sote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano sana ndani ya Qur'an. Mifano kama hii yatosha kabisa kwa yule mwenye akili, anapata ibra, anapata mazingatio na kuelekea moja kwa moja katika njia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani Suratun Nisa ambayo ni sura ya 4 aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu asema, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema enyi watu, anadi akiwaambia watu wote, awe mtu ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe hana dhehebu lolote, lakini Allah akasema enyi watu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba akaombeni nyinyi kutokamana na nafsi hii moja. Tukizingatia nafsi moja inakusudiwa, ndugu zanguni, ni Nabii Adamu alayhi salam. Mtu awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, awe ni Mwarabu, asili yake imetoka kwa nani? Kwa baba yetu Adamu. Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka, min makhlukati llahi taala, katika viumbe vya Allah subhanahu wa taala, kwa kuvitegemea, kwa kuvitazama, kuviangalia, yatosha mtu kumcha Allah subhanahu wa taala. Angalieni mfano wa haraka, ikiwa dunia nzima mtu awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, awe ni Mwarabu, asili yake imetoka na huyu mtu mmoja mwanamume. Na Allah akasema wa khalaqa minha zawjaha, hakumwacha Nabii Adamu alayhi salamu akawa na upweke, akawa anabweka, akamuumbia mke kutokamana na yeye. Kwa hivyo asili inakuja kwa mara ya kwanza, Adamu anakuja duniani amekosa baba na akakosa mama. Kisha kiumbe wa pili ambaye ni Hawa anakuja duniani anakosa mama, anakuwa na baba. Je, haitoshi hapo watu kupata mazingatio? Kwa hakika kuangalia mahlukati llahi taala yatosha kabisa watu kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wacha niingie moja kwa moja katika maudhui yangu ambayo inatokamana na Qur'ani sura ya 16 aya 125. Mwenyezi Mungu akisema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani, iteni, waiteni waja wake Allah waweze kuingia katika dini yake kwa hekima. Aliposema ud'u ila sabili rabbika, wanaambua ud'u hapa waitwe, bimaana ni khairi muslimini, wale ambao si katika sisi. Kwa hivyo bimaana hapa ni jukumu la kila Muislamu kuweza kuwaita wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu. Hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wal mau'izati alhasana, bimaana alkalmatu layyina, tuwape mazungumzo yaliyo mazuri. Kisha mwisho akasema wajadilhum billati hiya ahsan. Kisha ikifikia wakati wa mjadala, ambao kwamba mjadala ndiyo asili haswa ya kazi yetu, inafikia pahala lazima tufanye mjadala nao ili waweze kuipata ile haki. Kwa hiyo ikifika wakati wa mjadala pia ni lazima mjadala uwe utakuwa na hekima na busara, sio kwa kutukana wao au kuwatukania dini yao, kwa hekima, kwa upole, taratibu, ili waweze kuiona haki, waingie pasina kulazimishwa. Mimi nikiwa natoka sehemu za mashambani kule, sehemu ya Kaloleni, Wallahi hata jana nikiwa sehemu moja inaitwa Kavinzoni kupita Bamba kilomita 20. Wallahi tunahitajika tena sana tena sana. Naweza nikasema kwa lugha ya Kigiriama huwa wanasema kafunza kanaanza katumbi. Yaani kwa lugha ya Kiswahili tunasema huyu funza, huyu mdudu funza huwa anaanza kiroboto kidogo, kisha kesho anakuwa mpaka aanze kupasuka na yeye awe na mayai, mayai awe viroboto nao awe funza tena. Kwa hiyo naweza kusema hii Judai hapa imeanza kitumbi, na inshallah biidhnillah muda mchache, mimi nahisi kwamba hapa tulipo tunajiona tuko wachache, lakini naona tuko wengi sana, kwa sababu tumeanza ni kijiroboto, lakini najua hapo kutakuwa na funza aliyebeba mayai na mayai atakuwa viroboto, atakuwa funza na watazaa watazaa biidhnillah taala. Kwa hiyo tunasema.